Shemeji, fanya haraka. Umenitia kitu gani hapa? Ongea haraka, unajua sehemu kabisa sio salama. Na dada akinikuta hapa itakuwa ugomvi.
Viola, mbona uko hivyo wewe? Eh? Alafu hizo habari za dada yako hapa zinakujaje? Eh? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda sana wewe. Eh? Alafu nataka nibadilishe maisha yako. Na pindi utapokuja kunikubalia. Sawa? Yaani nitakupa bonge la zawadi utuamini katika maisha yako. Alafu unajua wewe ni mzuri sana. Eh? Umesikia? Nataka nikufanye uwe kama yule mdada Mwingereza Naomi Campbell. Umeelewa sio eh? Alafu wewe ni mzuri. Hmm? Yaani wewe ni mzuri sana. Nataka nikufanyie kitu yani. Eh? Hiyo rangi yako hii mimi nataka niibadilishe. Unafikiri dadako alikuwa vile yule? Yaani yule dada yako alikuwa ni mweusi, alikuwa ni mweusi kama unavyoona uvungu usiku wa manane. Naomi, unajua wewe ni mzuri sana. Hmm? Nakupenda. Nataka nikubadilishie maisha yako. Umeelewa sio?
Sikia shemeji, kama maongezi yako ni yale yale, mimi naondoka. Halafu kitu kingine, namheshimu sana dada yangu. Nampenda sana dada yangu. Pia hata wewe nakuheshimu. Kwa kama maongezi ni hayo hayo, mimi naondoka.
Hebu Viola, hebu subiri kwanza. Mbona kwa hivyo wewe? Eh? Mbona kwa mshamba kiasi hicho? Sikiza nikwambie. Yaani hii bahati ukija ukiichezea utakuja kujutia maisha yako. Unafikiri kwamba hilo ninalokueleza lipo nje ya uwezo wangu? Mimi ndio Ndila Boy, hakuna asinitambua katika huu mtaa. Na uwezo nalo. Hmm? Hata kubadilisha maisha yako. Utakuwa na maisha yako. Nakwambia pindi utapokuja kukubali. Sawa, nataka nikubadilishie maisha yako. Sawa mama. Umeelewa? Eh? Viola, nakupenda sana. Viola, we nenda.
Twende huko.
Mke wangu. Sasa unampeleka wapi? Mbona swali linazungumzika mke wangu?
Linazungumzika eh? Wewe mwanaume ni malaya sana eh? Unaamua kutembea na mdogo wangu mbele ya nyumba yangu, ndani ya nyumba yangu. Wewe ni mpumbavu. Unajifanya kidume, si ndio? Wewe ni kidume sana eh? Sasa huyu malaya wako nampeleka nyumbani. Nikirudi nitadili na wewe. Nakwambia nitadili na wewe.
Mke wangu, subiri. Ili jambo linazungumzika tu.
Siwezi kuzungumza na wewe. Wewe wakunifanyia mimi hivi? Kwa mdogo wangu? Huko kote hujaona wanawake umekuja kuniona mimi? Eh? Kuja kunifanyia mimi mke wako kwa mdogo wangu wa damu. Malaya mkubwa wewe. Sasa subiri nirudi. Wewe twende.
Mke wangu.
Wanangu, twendeni tukaongelee ndani. Najua hili jambo ni kubwa alafu ni la aibu. Eh?
Mama, siwezi kuingia ndani na siwezi hata kuingia ndani. Naanzaje kufanyia vitu kama hivi mimi? Siingii ndani.
Viola, hebu naomba kwanza unisikilize. Eh? Hebu niambie Viola, ili analiongea ni dada yako ni sahihi kweli? Kweli unafanya hivyo?
Mkubwa, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
We! Nyamaza, malaya mkubwa wewe. Huwezi kufanya mimi muongo. Mimi ni muongo. Yaani nasikia hasira, nasikia hasira mama. Eh? Nimemchukua mdogo wangu tukaishi wote kama mdogo wangu. Anaenda kunifanyia vitu vya kijinga. Anamtaka mume wangu. Kweli mama? Inakuingia akilini hiyo? Ameachwa na mamake akiwa mdogo, tunamlea sisi. Yeye aje anisamini mimi, nimsamini yeye. Anakuja kunilipa mabaya haya. Mama, wema wangu umeniponza mimi. Wema wangu wa kumchukua mdogo wangu nikaishi naye ndani, anakuja kunichukulia mume wangu. Kweli mama? Hii sio haki. Yaani mimi nasikia hasira nimkamate. Haki ya Mungu mama. Huyu nitamuua. Nitamuua. Hawezi kuniharibia ndoa yangu hivi hivi. Ndoa yangu mama inakufa kwa sababu ya mjinga mmoja. Siwezi.
Siwezi mama, imenifika hapa. Ni mtoto wa dada yako, lakini mimi kwangu ndugu ushakufa. Siwezi kuwa na ndugu kama huyu malaya mkubwa huyu.
Ai, Hanifa, kwani unaongea maneno makali hivyo kwa mdogo wako?
Acha nitamke mama. Yaani kama ni undugu ufe leo. Siwezi kuishi na malaya kama huyu. Anataka kunibia mume wangu. Baki naye, sitaki kumuona. Katika maisha yangu, ndoa yangu ni kitu muhimu kuliko huyu. Na undugu utakufa, sitaki kukanyaga hapo kwa chochote kile.
Da, mwanangu. Yaani huu ni msala.
Da. Yaani unajua mwanangu, yaani unajua sielewi yani. Yaani sielewi. Yaani unajua bonge la msala.
Ni kweli ili nimesha kuwa tatizo. Na sio tatizo dogo. Cha msingi wewe kuto kukubali hicho ambacho anakutuhumu.
Yaani kwa mazingira yale nilikuta naye. Yaani mtu yoyote kumwambia anajua kwamba hawa wana mahusiano yani. Yaani hata kama unamchukua mtoto mdogo, anajua kabisa yani. Anajua kwamba hawa wana mahusiano.
Ni kweli. Kwani wewe amekukuta ndani ama amekukuta mtupu na yule akiwa mtupu? Maana yake si viashiria tu. Kataa baba, kataa.
Yaani mwanangu, yaani unamjua mke wangu au unamsikia? Yaani hapa ninavyokuambia yani, amemchukua yule binti, amemrudisha kwao. Na akanambia yani akirudi nitamtambua yani.
Sawa. Hapo sasa ushachambua kwamba akirudi kuna jambo linaendelea. Jenga hoja. Yaani akija jenga hoja. Simamia hoja zako. Pangilia maneno. Ili mradi ni kwamba aje aamini kwamba ile yeye alihisi. Ukishapangilia maneno vizuri, mwisho wa siku anatulia tu. Mimi najua wewe unampenda. Hiyo mingine ni mistake tu.
Unajua wasiwasi wangu mkubwa, nahisi nikamkosa mke wangu yani. Na mimi mke wangu nampenda yani.
Hebu tunusuru kwanza hiyo ndoa. Mimi najua wewe unampenda ndiyo, na kule yale matatizo umeanza mwenyewe. Tunusuru kwanza hii ndoa. Ukishajenga hoja vizuri, mkazungumza vizuri, itaisha ndugu yangu. Eh? Au wewe unaonaje?
Da, aisee. Yaani mwanangu vimeumana. Yaani kwenye hili vimeumana. Mke wangu. Mke wangu, baby. Sorry.
Sorry for what? Samahani kwa ajili ya nini? Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho sijawahi kukupatia? Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho sijafanya kwa ajili yako ukalizika? Niambie. Mume wangu,
Na?
umenikosea. Umenikosea sana. Sana. Kitu gani ambacho sijakupa? Kitu gani? Ina maana huko kote hujaona wanawake. Mbona hujatembea na mdogo wangu? Kweli? Nikosea nini? Nikosea nini mimi? Viora ni mdogo wangu. Tena mdogo wangu wa damu. Mbona uje ufanye naye ujinga ndani kwangu? Ndani kwangu mimi. Uko na wanawake wote huko. Umoja kufanya ushenzi ndani kwangu, si ndio? Sikulizishi. Sijawahi kukufurahisha. Huna jibu.
Uso wako umejawa na tayari, umejawa na haya. Wewe ni malaya, tena malaya zaidi ya malaya wenyewe. Kujaona wanawake wengine ukaona kuja kufanya ndani kwangu na mdogo wangu, kitu ambacho umeniuzi katika maisha yangu, na kitu kikubwa ni hichi cha kutoka na mdogo wangu. Unakumbuka ulinitoa wapi? Ulinitoa kwa mtu ambaye nilikuwa nampenda, naye alikuwa ananipenda kwa dhati, lakini wewe umalaya wako ukajifanya una pesa, magari, nyumba. Ulinioa kwa ajili ya kuja kunitumikisha, si ndio? Hauja kuniharibia maisha yangu. Ukuja kutembea na mdogo wangu kisa mali zako. Wewe mwanaume ni malaya tena mchafu. Yaani nakuchukia, sijawahi kuchukia mwanaume yoyote dunia hii. Nakuchukia. Wewe ni shetani zaidi ya hao mashetani wenyewe. Sasa ninachokitaka, nataka talaka yangu.
Talaka?
Nakuomba baba niongoze niweze kufanikiwa. Hodi. Hodi. Ah, asante sana.
Ah, dogo vipi?
Eh?
Vipi?
Ah. Ah. Samahani sana. Kwanza mimi sio dogo. Mimi ni mkubwa ila nimedumaa tu. Umeelewa? Kwa sababu hata ukiangalia sura yangu ina mafinyanzi makubwa makubwa. Ni hali ya kuelekea kwenye uzee sasa.
Wewe una shida.
Ah, subiri, na shida na ndio maana nimekuja.
Sasa mimi nakuuliza dogo, una shida gani? Ongea hiyo shida basi.
Basi sasa tufanye mimi ni dogo. Ah. Kwanza samahani sana kwa kutumia muda wako huu na kukugongea mlangoni kwako na kufika hapa kwanza. Nashukuru sana. Lakini pili ni kwamba mimi ni mpangaji mwenzako, nadhani unafahamu. Na pindi nitakapokuwa na shida sina sehemu nyingine ya kwenda kuomba msaada. Kwanza lazima uanze kwa mtu aliyekuwa karibu yako, uweze kumuelezea, pengine anaweza akakusaidia.
Dogo, mi labda nikwambie kitu kimoja. Mi na mambo mengi ya kufanya, ushanielewa? Kwa unavyokuwa unazunguka sana kwa kama sikuelewi yani. Hebu ingia kwenye point ya msingi, una shida gani?
Ndugu yangu, mimi kiukweli kama kijana mwenzio na shida. Shida yangu kubwa iliyonifanya mpaka nikakugongea mlangoni kwako, nimepigiwa simu na mama yangu mzazi kutoka kijijini huko, anaumwa sana, tena sana. Nikasema sina sehemu ya kuweza kumfuata mtu kumwambia niazime kama sio mpangaji mwenzangu. Yaani nazungumzia jirani mwenzangu, ukiangalia tuko karibu hapa. Kikubwa mimi ni kwamba nakuomba, niko chini ya miguu yako, uniazime shilingi 30,000. Ndani ya siku mbili hizi nitapambana pambana mwenyewe ninavyojua, nitakurudishia kipato chako. Kipi kinakufurahisha?
Ah, wadogo. Hivi we labda kwenye kutoka toka kwako nje hapo, ushawahi kuona bango limeandikwa kwamba hiki chumba cha msaada? Au kwa kuwa mimi mpangaji mwenzio na yani ni kama unaniweza sana vile. Unajua dogo, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kana kwamba labda mimi sipendi kuongea na wewe. Napenda sana kuongea na wewe. Na mara nyingi huwa nakuona unatoka toka hapa, mara umekula viporo, mara umekunywa chai, sijui maji ya baridi ya kandoro mnaita huko Uswahilini. Mwisho wa siku unatoka kitambi, wewe mtoto mdogo una kitambi. Una kazi yoyote ambayo unaifanya hapa mjini, upo upo tu. Afu leo wewe unakuja hapa eti naomba 30,000, unachukuliaje kwa mfano?
Samahani kaka kwa nitakachokuuliza. Nakuomba samahani sana. Kwani kabila gani?
Masuala kabila ya kuhusu.
Yaani kwa sababu gani nimekuuliza kabila gani?
Kwa sababu mimi naamini kiungwana kabisa, kama mtu hauna kitu unamwambia mwenzako sina kitu, lakini umeanza kwamba kunidhihaki, unaongea kwa dharau. Yaani unafikiria kwamba mimi nimekosea kuja kukwambia wewe? Mimi nimekuja kukwambia kwa sababu najua ni mpangaji mwenzangu, upo karibu na mimi, pengine unaweza ukanisaidia.
Kwa ufupi wewe sio type yangu. Sio kikazi, kimuonekano, kimavazi na kwa kipato pia. Ungekuwa na kipato najua kwamba nazungumza na mtu ambaye labda ana kipato. Kwamba hiyo 30 mimi nitakupa, kesho kesho kutwa hiyo 30 yangu itarudi. Lakini kwa muonekano wako yani ulivyo, ni kijana tu muuni muuni ambaye unaganga njaa hapa mjini. Kidogo wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanya biashara tu, najihangaisha na biashara tofauti tofauti.
Hivi wafanya biashara watoke katika dunia hii. Wewe utatoka na nywele nywele zako hivi, yani ulivyokaa rafri, ueleweki, yani si hujaoga, yani upo upo tu. Wadogo, hela sina bwana. Jaribu kwingine.
Kwa brother,
Nyadundo. Tuheshimiane basi.
mimi Nyadundo. Mimi naitwa Chumvi Nyingi.
Yaani uwe chumvi uwe sukari. Nishakwambia 30 sina.
Ni jamaa anadharau sana. Yaani hajui kama Nyadundo ni majina ya wanawake. Nyanya, Mkumba, Nyaruambo, Nyansumi. Mimi nahitaji Nyadundo. Mungu nakuachia we baba.
Oya toka.
Sawa, mimi naondoka mzee wangu.
Nini tena mke wangu? Mbona unalia?
Shika simu. Naomba nisomee hiyo message. Naomba nisomee hiyo message.
Usiwe na wasi mpenzi wangu, yataisha tu. Nini sasa hichi?
Ni nini? Yaani wewe hujui hiyo message ni nini, si ndio? Soma tena kwa sauti.
Hii nimesoma ndio, lakini hii namba imekuja tu. Bora ningesave ungeweza kusema ninamjua. Hapa mke wangu tutakuja tugombane bure bila sababu za msingi. Kiukweli mimi sitambui, yani sitambui lolote humu. Sijui umeelewa?
Rahisi tu. Unaweza kuniambia hiyo simu ni ya nani?
Ni ya kwangu.
Hizo line humo ndani ni za nani?
Ni za kwangu pia.
Mawasiliano ya humo ndani yanamhusu nani? Nijibu, mawasiliano ya hiyo simu yanayoingia na kutoka, message na calls zinamhusu nani?
Sikiliza mke wangu. Yaani utakuwa unanilaumu tu. Sijui. Sijui. Sijui wala sitambui chochote kuhusiana na hii message. Lazima kutakuwa kuna mtu amekosea namba tu.
Amekosea. Kwa katika wanaume wote wa hii dunia namba yako ndo nzuri sana. Yaani rahisi kwa ajili ya wanawake kukosea message za mapenzi, si ndio? Kwa hiyo ni mwanaume sana wa kurukaruka sana, si ndio, na wanawake wengine? Kwa hiyo wewe ndo kinyume sana kuliko wanaume wengine kwenye hii dunia, si ndio?
Unajua mke wangu, usiponiamini mimi hakuna utakayemwamini mwingine.
Oh.
Wewe niamini ninachokuambia.
Hujui. Hujui kuhusu message Mudi, hujui.
Sijui mimi.
Ukija humu ndani nakupenda sana mke wangu, hakuna mwanamke mwingine anaweza kuingilia mapenzi yetu. Kumbe huo ndo uchafu wako. Mimi nakuheshimu Mudi. Naheshimu ndoa yangu, nakuheshimu kama nimeolewa. Nipo kama malaika mtakatifu huku ndani. Kumbe wewe ndo uchafu wako unaofanya. Sasa huyo mtu si humjui? Si humjui huyo mtu? Sawa. Na usimjue hivyo hivyo nakwambia. Usimjue, nakwambia hutokaa umjue na usimjue. Si humjui wewe? Na usimjue.
Sasa unaenda wapi?
Nakwambia hivi usimjue huyo mtu.
Unaenda wapi sasa?
Na usimjue nakwambia, usimjue hivyo hivyo.
Oya wewe Florence.
Usimjue. Mbuzi wewe.
Hichi ni nini sasa hichi? Sasa hapa kuna kidudu mtu. Hapa kuna kidudu mtu.
I see. Ndio ilivyokuwa.
Ah, ndugu yangu. Yaani nimeshindwa hata nafanyaje. Unajua lilivyoanza tu lile jambo hakutaka kumuelewa mtu yoyote. Na wala hakujali kaamini mume wake. Hivi tunavyozungumza mimi naitwa ukweni mzee.
Kwani ondoka kwao.
Oh, aliondoka. Naitwa ukweni hapa. Naitwa.
Kwani hiyo message iliyoandikwa imeandikwa vipi?
Haielezeki mzee. Hey. Yaani haielezeki. Yaani mwenyewe utajiuliza unatokaje tokaje kwenye hili jambo. Unaona hii babu? Unaona hii babu?
Wewe. Hii namba si yangu hii. Yaani baada ya kutokea majanga.
Ah, waacha hizo bwana.
Hii namba ni yangu. Baada ya mimi kutokea mzozo na waifu, hii message nikamwandikia Viola. Umeona kwamba asiongee kitu chochote kule kwao, na maana isije kutokea matatizo. Hii namba yangu ni mpya, nimesajili juzi. Afu nikawa nimesahau kukupatia wewe. I see. Sasa sikia nikwambie. Yaani kama issue yenyewe ndio hapa, mimi naamini limeisha. Wewe cha msingi nenda kamwambie tu shemeji kwamba hii namba ni namba ya Ndila, hii message ya Ndila. Mimi nafika jambo lako litakuwa limeisha hilo. Sawa?
Unajua hapo mwanangu kidogo kidogo unanipa nguvu ya kusema kwamba mimi nakwenda kujibu vipi. Kwa hiyo nikishasema hivyo tu kidogo mambo yanaweza kawa.
Mambo yanakaa sawa, hilo limeisha hilo.
Ah! Mwanangu, hii namba yako.
Hiyo namba yangu. Namba yangu hiyo.
Mwanangu umenitia kwenye majanga kinyama.
Aisee, pole sana bwana.
Wacha nikajaribu.
Haina shida.
Poa ndugu yangu.
Aisee.
Viola mwanangu, kulia hakukusaidii kitu. Yaani hiyo kulia wewe hakikusaidii kitu chochote. Hebu angalia kwanza ndoa ya dada yako inavyoyumba. Angalia dada yako amekalia futikavu. We hapo kulia hakukusaidii. Kitakachokusaidia wewe ni kusema ukweli. Na mimi ninachoshukuru, majirani hapa hawajajua hili jambo, na baadhi ya ndugu pia hawajajua, na sipendi wajue, maana wakijua tu ili linakuwa kubwa zaidi. Mwanangu, hebu niambie ukweli, tuko mimi na wewe, sema ukweli Viola. Kweli hujatembea na shemeji yako wewe?
Mama mkubwa,
Hey.
ukweli ni kwamba mimi sijawahi kutembea na shemeji. Sijawahi kutembea mimi na shemeji kabisa, mama mkubwa. Lakini shemeji mwenyewe ndo alikuwa ananitaka.
Ha?
Huo ndo ukweli mama mkubwa.
Umesemaje?
Nimejaribu kukwepa, lakini matokeo yake ndo haya. Mimi nalipwa hivi leo. Mimi nafukuzwa kama mbwa. Kama mimi sio dada yake au kama mimi sio mdogo wake. Mkubwa, nimeumia sana. Nimeumia.
Pole sana mwanangu.
Niko tayari nishikishwe vitabu vyote vya dini. Nitasema ukweli huu.
Ha?
Nipo tayari kushikishwa kitabu chochote cha dini. Nitasema ukweli huu.
Viola, hebu niambie, bado hujaniweka wazi eh? Hili unaoliongea, tukienda mbele ya dada yako na mbele ya shemeji yako, kweli utaliongea hivi kama unavyoliongea tuko mimi na wewe?
Mama mkubwa, nakuhakikishia mbele ya Mungu nitasema ukweli huu mbele ya kaka na dada.
Nipo tayari kula yamini na kushikishwa kitabu chochote cha dini. Nitasema ukweli huu mbele ya mtu yoyote yule.
Unanithibitishia?
Nishikishwe kitabu chochote cha dini,
Nitasema ukweli huu mbele ya mtu yoyote.
Nyamaza. Kila kitu kitaisha. Basi usilie tena. Nyamaza. Nyanyuka mwanangu. Nyanyuka basi. Yaani hapa kila kitu kinaisha. Ushajisafishia njia mwanangu.
Bwana shemeji,
Ndio shemeji.
sisi tumekuita hapa kuna swala kidogo la tuchanganya. Kama unavyojua ndugu yetu amerudi nyumbani jana, na sababu ya msingi haieleweki. Inavyosemekana sijui ni alikuta message kwenye simu yako, sijui alikuta namba za yaani, hebu hatujui hili swala limekaa kaje. Hebu tueleweshe kidogo bwana shemeji. Limekaa kaje hili swala? Shida ni nini?
Na kingine shemeji, mke wako kaja hapa. Umenyelewa eh? Sisi tumempokea kama ndugu. Na mmefunga ndoa kwa sheria zote. Kaja hapa sisi hatuelewi. Kaja hapa analalamika, analia, haeleweki. Tumemsikiliza. Tumeona tugeuze upande wa pili ya shilingi tukusikilize na wewe ili swala likoje na limekaaje.
Shemeji zangu, kwanza mimi niseme nashukuru sana kwamba baada ya nyinyi kuliona hili mkaona bora mniite. Lakini kusema ule ukweli kabisa, nisije nikasema kwamba eti mke wangu hakukuta message yoyote kwenye simu yangu. Sio kweli. Ni kweli mke wangu amekuta message kwenye simu yangu. Lakini kilichotokea, message ile mimi sitambui. Sitambui kabisa. Nilipokuja kugundua kwamba kwenye ndoa yangu kimeshaingia kidudu mtu, ilinibidi niondoke kwa rafiki yangu yule Ndila. Si mnamjua Ndila? Ambapo kipindi mimi nakuja kuoa hapa alinisindikiza. Nimekwenda kwa Ndila, nimezungumza naye, akaniambia hii mbona namba yangu? Kwa hiyo mpaka sasa hivi niwahakikishieni shemeji zangu kwamba aliyetuma message ile ni Ndila, na message sio yangu, ni ya kwake. Alikuwa anamtumia mpenzi wake.
Wewe Mudi, wewe. Kwa nini unataka kumtia dhambini mtoto wa watu jamani? Hivi kweli mimi namba Ndila nisijue kweli mimi? Mudi, nakuheshimu sana. Naheshimu ndoa yangu, mimi ni mwanamke. Naelewa nini maana ya ndoa. Na mimi mpaka kutoka nyumbani kuja kuishi naye sio kwamba nilichokwa nyumbani. Hapana Mudi. Mimi ni mwanamke, lazima niolewe na nikubali kushika majukumu kama mwanamke. Na kuvumilia sana Mudi. Vile unaponidanganyaga nyumbani, usiwadanganye ndugu zangu. Hawa sio watoto, hawa ni watu wazima. Kwa nini unaongopea? Kwa nini unaongopea ndugu zangu Mudi? Hivi nyinyi Ndila hamjui kweli?
Ndila tunamjua.
Tunamjua.
Sasa huyo Ndila ndo anaweza kufanya mambo anayosema Mudi?
Namba yenyewe ni ngeni. Namba yenyewe ni ngeni. Alikuwa anamtumia mpenzi wake.
Mudi, stop tena kadi tatu. Mimi kinachoniuma dada, huyu nilijua kaja kutubu kuomba msamaha. Kwa nini anaendelea kuwadanganya ndugu zangu Mudi? Kwa nini anaendelea kuwadanganya ndugu zangu? Mimi nilijua umekuja kunyenyekea. Kama mke wako ningejua unaniheshimu sana. Sasa nikwambie, mimi nataka talaka yangu. Ndoa yenyewe imeshakuwa doa sasa mimi nataka talaka yangu, nataka talaka yangu.
Florence.
Dada, nakuheshimu. Nataka talaka zangu tatu, sitaki moja wala mbili.
Bwana shemeji. Bwana shemeji. Hili swala ni zito. Hebu kuwa kidogo na subira. Litaisha lakini.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Ndila. Ndila.
Ah, jirani. Habari yako jirani?
Acha shobo, wewe mbona unanizoea sana mzee?
Kivipi?
Kivipi vipi, kwani uone au?
Ah, unajua kitu ambacho haukijui jirani? We ni mpangaji mwenzangu hapa. Mimi nalazimika kunapokucha asubuhi, hasa nikitoka tu pale nje na kukuta umekaa hapa, siwezi kukupita bila kukusalimia.
Kwa hiyo nimeamua kuja kukusalimia, au kuna baya kukusalimia? Hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeona vyema kuja kukusalimia kwa sababu kwanza natoka nyumbani kwangu naelekea kwenye mihangaiko yangu. Pengine anaweza akaja mgeni wangu kuniulizia wewe uko hapa, unaweza ukamuelezea vizuri baje bwana mkubwa akatoka kaenda kwenye mihangaiko yake. Ndio lengo na mazumuni. Kama nimekukosea basi nisamee ndugu yangu.
Naomba nikuulize swali moja bwana Nyadundo. Wewe kuniaga kwako kunanisaidia nini mimi? Eh? Alafu kitu kingine ambacho ukielewi, wewe unaenda huko kuzurula, mwisho upate maajali, ukumbane na vitu vingine ambavyo sio vizuri. Kwa nini usikae nyumbani hapa ukalala? Au nimekumbuka kitu kimoja, maana wahenga wanasema mgagana upo ali wali mkavu.
Wahenga. Mimi niseme kitu kimoja, nimekunukuu neno lako lile la mwanzo. Umezungumza kwamba kama naenda kuzurula kwa nini nisibaki ndani? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siendi kuzurula, ila naenda kwenye mihangaiko yangu. Lakini nimependa pia huo msemo wa wahenga. Umesema kwamba wahenga wameongea neno fulani hapo. Nimelipenda sana ile neno. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi naanza kugundua kwamba wahenga kumbe walikuwa wanaongea maneno mengi sana hapo zamani. Japokuwa sisi wote tulikuwa hatujazaliwa. Maana enzi ya wahenga sisi tulikuwa hatupo. Lakini wahenga kumbe walikuwa wanaongea maneno mengi sana. Umeelewa vizuri? Wahenga wao kuna neno fulani walisemaga, mtembea bure tofauti na mkaa bure. Pengine anaweza kwenda kuokota huko anapokwenda.
Mimi sasa naomba turudi hapo hapo kwenye wahenga. Umeelewa? Unajua kitu ambacho ukijui bwana Nyadundo, wewe unanuka shida sana ila hutaki kusema. Na wahenga wakatia neno lao wakasemaje? Mficha uchi azai.
Nashukuru kwanza kwa kuweza kuisikia harufu yangu ya shida. Unajua ukiwafikiria sana wahenga walikuwa wanaongea maneno mengi sana ya busara na maneno yenye hekima ndani yake. Wahenga wao kuna msemo mmoja wamejaribu kuzungumza, wanasema mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Ushawahi kulisikia hilo?
Hapo hapo unanirudisha huko huko tena kwenye wahenga wenyewe. Umeelewa? Ujue kwenye kuzurura kuzurura kwako na ninavyokuangalia kwa sura yako unanitia wasiwasi.
Kivipi?
Na hiyo sura ikaniletea neno jingine la wahenga wakasema za mwezi ni 40.
Mwanangu umenichoka sana. Kwa hiyo mwanangu sura yangu nafanana na kibaka eh?
Umo umo.
Nafanana na mwizi, si ndio? Hebu ngoja nikwambie neno moja kubwa sana wahenga ambao wamesisitiza. Dua la kuku alimpati mwewe. Na unavyonizania mimi ndivyo sivyo. Na uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Unatakiwa ulielewe hilo.
Yaani nilivyomchoka huyu. Yaani natamani nimuone kwenye uchochoro nimwitie mwizi huyo wa pikipiki. Wampige wamuue. Angalia anavyochanganya changanya miguu kama miti ya genge. Yaani alivyotoka hapo Tanzania ana kazi ya msingi anaenda kufanya huko. Kumbe anaenda kuzurura tu.
Naona unapiga nyundo kabisa.
Lakini brother umekuja tu muda mfupi bwana, unataka kuondoka au hujakaa.
Mimi siwezi kukaa bwana. Siwezi kukaa kabisa.
Basi sawa bro, mimi sikusindikizi mbali sana.
Unashare.
Na kuachia hapa. Kwa sababu nadhani mwenyewe unaona pale ndani kwa napiga mahesabu ili nifuate vitu kwa haraka.
Ndio.
Niweze kujaza duka lile kama alivyoniambia.
Ni kweli, ni kweli. Na kingine zaidi, yani naomba uwe makini sana ile biashara. Yaani umakini wako wote uishie pale.
Sawa sawa.
Unaelewa sio?
Ndio. Labda tu na mimi nijaribu kukukumbusha pia lile neno alilokuambia mjomba Mkojani, unatakiwa lizingatie sana.
Yeah.
Ili jambo hili liishe la mkeo lile, lazima utumie kipato sana.
Ni kweli. Mimi nafikiri jambo alilozungumza ni jambo la umakini sana na nitatekeleza hivyo. Hilo ondoa shaka. Yaani kwenye hilo hapo wewe ondoa shaka.
Basi sawa. Bro.
Usindira. Shikamoo.
Malaba vipi?
Sama. Leo mtaani kwetu
Hey. Upo?
nipo babangu. Au dogo kazingua huyu kibaka huyu.
Vipi wewe? Huyu mimi mdogo wangu huyu. Ni mdogo wangu, baada ya kuzaliwa mimi ndo anazaliwa yeye. Yupo hapa Dar es Salaam ana kama miezi 6 hivi.
Ah, brother. Kumbe unamfahamu huyo?
Namfahamu huyu kijana wa mtani mtani hapa.
Ah, niko naye hapa ndani. Niko naye hapa chumba chake kile pale.
Ah. Okay.
Lakini nashukuru sana kwanza kwa kumfahamisha kwamba mimi ni ndugu yako kwa sababu ni mtu mmoja mwenye dharau sana.
Huyu.
Lakini tuachane naye.
Inabidi umzoee bwana.
Basi sawa, mimi niseme tu bro, wewe nenda, umeona bana, na mimi nisichelewe sana kwenda kufanya shughuli za pale ndani. Lakini kama kile kiasi ulichoniambia nikutumie, basi baada ya kwenda kule nikichukua bidhaa kitakachobaki kile nitakutumia hiyo milioni.
Basi haina shida. Mimi nafikiri ukinitumia next week mimi nitarudisha, au sio?
Sasa jitahidi bro, jitahidi mimi nipate hiyo ST.
Haina shida.
Nataka nimiliki gari sasa hivi bwana.
Utakuwa utulie kwenye biashara pale wewe.
Basi sawa bwana.
Haina shida.
Haya bro.
Ah brother.
Kuwa makini bwana.
Ah, sawa bro.
Haya.
Ah. Baza wetu huyo. Huyu bwana ana kipato. Ana kipato kweli kweli huyu bro. Yaani huyu kama ni kaka yako. Kama ni kaka, kama alivyosema kaka yako kweli huyu. Basi, afu ujue nini? Pale ndani kuna uporo wa ubwabwa. Mimi nadhani tungeenda tukaanza na huo kabla ya kitu kingine kuendelea. Sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu na ili maisha mengine yaendelee ni sisi kujua tunafanyaje. Alafu brother yetu ina mtu safi sana yule.
Mwanangu kazi ya uchawa naiweza sana. Napoangalia meno yako naona meupe, lakini cha ajabu kinywa chako kinatoa harufu. Sasa najaribu kujiuliza tatizo linakuwa ni nini?
Bro, subiri basi, subiri kwanza, samahani kidogo. Nakuomba.
Niache basi.
Samahani basi. Samahani ndugu yangu.
Mimi bro wako.
Yaani wewe
Subiri kwanza. Ngoja nikwambie kitu. Ndani kwangu kuna vitu vya thamani kuliko hata vitu ambavyo unavyoenda ni kwako. Lakini sikuwahi kukudharau hata siku hii. Nilikuwa nakujaribu kukuheshimu na nikatengeneza mazingira ya kusaidiana mimi na wewe. Hivi leo hii singekusaidia vitu vingi sana. Lakini jifunze kupitia hiko.
Bro, subiri basi kwanza. Subiri, subiri. Vitu vingine vinazungumzika, ushanielewa vizuri. Lakini kwa jinsi ulivyoniambia kwamba yule ni brother yako na brother yako mwenyewe kani alivyonihakikishia kwamba wewe ni mdogo wake. Kiukweli nimefurahi sana. Alafu kitu kingine ambacho nataka nikufundishe kwenye kujitambulisha, jitambulishe vizuri. Umeelewa? Kwa sababu sisi watu tukijuana vizuri zaidi inakuwa safi. Kiukweli hii nimeipenda. Lakini kwa ufupi mimi ni ndugu yako sasa hivi. Ushanielewa? Ni ndugu yako, tuheshimiane na vitu vingine viendelee. Kama una shida yoyote, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo, 30 ni kitu kidogo, 20,000, 30 vidogo.
Wewe uliniambia kabila gani?
Nilikuwa sijakwambia mimi mwaya, afu kitu ambacho ukijui nimekuja kugundua kwamba yani yule kama ni kakako kweli. Mimi na wewe ni watani.
Wewe ushawahi kumuona Muhaya na Mdengereko wana utani gani? Hebu nisikilize. Acha shobo, acha uchawa. Wewe ishi maisha yako na mimi naishi maisha yangu. Ushanielewa vizuri? Siwezi kukaa na mtu ambaye hana kipato. Pengine labda ulikuwa hujanijua mimi vizuri. Kitendo cha kukuomba wewe pesa, basi nilikwama kwa siku ile, lakini sina maisha magumu kama unavyodhani. Haujawahi kuingia chumbani kwangu, kuna kitu gani na kitu gani? Hauwezi kunifikia hata kidogo katika chumba changu.
Sawa.
Alafu wewe tunawekeana mipaka kuanzia leo. Ukuta huu mpaka hapa ndo kwako, kutoka hapa mpaka huku ni kwangu. Salimiane nione kama vile unavyokuona. Sawa?
Hebu acha utani bwana.
Wewe nini?
Subiri basi, wewe usinisema ni utani baba.
Utani unatoka. Nisikize nikwambie kitu kimoja baba. Nimekwambia kuanzia sasa hivi mimi na wewe kila mtu anafanya mambo yake. Acha shobo. Ushaelewa? Umeona hii? Ukuta, umeona ukuta huu? Ukuta huu umeishia katika geti lako ili hapa. Kwa hiyo baki huko na mimi ukuta wangu umeanzia hapa. Upande huu ni wa kwangu. Ushaelewa vizuri? Hata kama nitakuwa nimeamka asubuhi, ukinikuta hapa usiniambie hata salamu zako na kukaushia kwa usambusi.
Sawa.
Tuishi hivyo yani.
Sawa.
Kamugisha.
Jana. Hongera sana bwana. Wewe ndio umeajiriwa hapa?
Sijaajiriwa hapa. Hili ni duka langu mimi mwenyewe kwa nguvu zangu.
Duka lako?
Unajua kitu ambacho ukijui, hata unaponiona natokaga pale nyumbani, huwa nakujaga hapa. Na hata mara ya mwisho kukuomba pesa uniazime, yani baada tu ya kuyumba yumba kidogo kijiduka changu hiki, nikasema wewe ni jirani mwema na ni jirani wangu, na ukizingatia una vishilingi shilingi kidogo unavipata pata kwa kipindi kile. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu kumwambia huyu bwana mkubwa aniazime kiasi kidogo ili niweze kutanua duka langu. Lakini duka la muda mrefu sana kabla sijahamia hata pale.
Bwana Chumvi, hongera sana bwana. Hongera sana sana sana. Kwanza nikupongeze kuhusu swala zima la kudesign. Unajua yani ulivyopanga vitu vyako umevipangilia kwenye mpangilio mzuri. Lakini kuna kitu kimoja kimekupiga chenga hapa. Kuna hii sehemu naona iko wazi sana. Kuna hii sehemu hii kwa uje hadi huku. Lakini sasa tuanzie hapa. Hapa unaweka shelf. Maana ya kuweka shelf unatiatia vile viperfume. Lakini kwa upande wa hapa, kwa sababu ushaweka rasta za kike hapa, ni vizuri zaidi ukaweka na zile kope, umeona, lipstick, rangi rangi zile za kwenye kucha, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo wewe unaona hilo ndo wazo lako hilo. Hebu nisikize nikwambie kitu kimoja. Hilo wazo kabla wewe ukuliwaza, mimi nilikuwa nishaliwaza kwa muda mrefu. Hivi Kamugisha, naanzaje kufungua duka nishindwe kuwa na wazo la hapa kunatakiwa kukae kitu gani? Uko sawa kweli wewe?
Yaani kumbe wewe unatembea kwenye idea zangu.
Wewe unatembea kwenye idea zangu mimi, sio wewe kama mimi natembea kwenye idea zako.
Basi tuachane na hilo. Mimi ndugu yangu sasa hivi kiukweli nimedrop. Umeelewa, kwenye kazi zangu, lakini biashara ndogo ndogo ambayo nilikuwa naifanya pia nimedrop. Na nilivyokuwa natoka huku kuna sehemu kidogo nilikuwa natoka kupata chai. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo sasa hivi nipo tu nyumbani, sina sehemu ya kwenda. Lakini kitu kingine, unajua wakati naingia hapa kuna kitu kimoja kimenijia akilini kwa akili ya haraka haraka. Hapa kwa nini tusiweke draft? Ili mimi nikiwa nakuja hapa tunashinda pamoja kwenye duka letu, tunasukuma sukuma viketi.
Kwa hiyo kwa sababu umedrop kwenye kazi, hauna shughuli yoyote, kwa hiyo unaona bora tuweke draft pale ili uje kubuzibuzi apoteze muda.
Bwana.
Hebu nisikize nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho ukifahamu, mwenye kipato rafiki yake mwenye kipato. Lakini haiwezekani mwenye kipato akawa na rafiki ambaye hana kipato. Kama vile nilivyokufuata siku ile mimi nikakwambia bwana ndugu yangu nina shida, ukaona kabisa huyu mwenye shida na wewe mwenye riziki hauwezi kuwa rafiki yako. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba mimi mwenyewe siwezi kuwa rafiki yangu. Kwa sababu wewe una kipato, mimi nina kipato. Kwa nini sikae na wenzangu wenye kipato, wenye maduka makubwa makubwa, wenye spare matairi labda magari au pikipiki au wanauza unga hata kina Gilibati, nikajaribu kuzungumza nao. Wewe nani ambao mimi nikukaribisha kwenye hapo bazani kwangu ukae kwenye draft utetee ujinga? Baada hapo unaniambia sijakula.
Ndugu yangu soma swala kwa sababu sisi ni binadamu. Ushanielewa? Binadamu hukosea. Na anapokosea inabidi asamehewe. Mimi kama liliniponyoka tu hilo, kwa sababu kwa asilimia kubwa sasa hivi kuna vijana wengi ambao wana mikakati maalum. Umeelewa? Na isitoshe muonekano wako ambao nilikuwa nakuona, nywele zako zilivyo hivyo, uko rafurafu, nikaona ni vibaka tu kama vibaka wengine. Lakini mwisho wa siku naona kwamba una akili, umetengeneza kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tusameane tu.
Na nashukuru sana kwa kufahamu kwamba kibinadamu unaweza ukakosea. Acha na mimi nikosee ili baadaye nikuombe samahani unisamehe. Kukosea kwangu ni kwamba siwezi kufata mawazo yako na wala sitahitaji wewe uje hapa kucheza draft kwa sababu shughuli ya kufanya hauna. Wewe ungehangaika kutafuta shughuli.
Kwa hiyo wewe unanikomoa.
Nimenuia kama ulivyonuia wewe tu kuto kuniazima hela. Na nimekuita pa makusudi ili nije kukulingishia Doli Samuela. Sio unaelewa? Labda nikwambie kitu kimoja. Pale ninapokaa pale tulipopanga. Hivi punde naweza nikahama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepambana pambana na biashara yangu hii na mwisho wa siku nimefanikiwa kupata kiwanja, nimejenga na mwisho wa siku mpaka bati limewezeka vizuri kabisa, imebaki rangi tu. Kwa hiyo nitaka kuweka, nitapopiga rangi pale mimi nitahama.
Bwana mkubwa, mimi nakuomba wewe usimalize maneno yako, nisikuchoshe. Umalize maneno utokwe jasho hadi jasho la meno. Hivyo vitu ndio vitu ambavyo sivitaki. Mimi nashukuru. Lakini yote kwa yote, mimi najua kinachokufanya uzungumze yote ni kipato. Kwa sasa hivi una kipato chako, basi unaona utumie huo udhaifu kunisurubu mimi. Nashukuru baba yangu, kazi njema.
Kwani wakati huo unaninyima kile kiasi ninachokwambia uniazima, ulikuwa hujui kama kuna maisha?
Oya, nishakuelewa. Niache.
Sikuachi, nakwambia kitu kimoja tu. Unatakiwa utumie akili. Wewe leo hii hauna shughuli yoyote, eti uje ukae hapa kwenye draft na nini, mwisho siku leo baadaye muda wa chakula leo nige 2000 nikale Kitu ambacho hakiwezekani. Hangaika kama kijana, pambana katika maisha yako ili uweze kujua unajikwamua vipi katika maisha yako. Eti tatizo kipato. Ndio kipato. Sina kipato. Acha nisimame katika kipato changu. Wewe ulikuwa na kipato chako, baki na kipato chako. Umefeli unakuja hapa tuweke draft, una akili wewe?
Anifa, please, dakika moja tunakuomba. Dakika moja tunakuomba, please.
Umefuata nini hapa kwetu?
Mke wangu, na maana mimi kuja hapa ni ajabu.
Kwanza uishie hapo hapo. Mimi sio mke wako. Nilikwambia nipe talaka yangu, umekaa nayo, endelea kukaa nayo.
Sikia mke wangu, mimi nimekuja hapa ili tuweze kuongea, tuweze kumaliza kama nilivyokuambia, ili jambo linaongeleka. Sawa mke wangu, na mimi sikuwa na nia mbaya na mdogo wako, wala mdogo wako hakuwa na nia mbaya na mimi. Mdogo wako aliniita pale mimi siku ile, yeye alikuwa na ombi lake kuhusu masuala ya chuo, ndio nikawa mimi namsikiliza.
Yaani jamani, lioneni hili mwanaume. Yaani wewe ni muongo. Muongo. Anakwambiaje wewe? Yaani wewe kama nani? Asiniambie mimi dada yake aje akwambie wewe. Mwanaume muongo wewe.
Mke wangu, kwa nini hutaki kuniamini? Eh? Anifa,
Sikuamini kwa sababu wewe ni malaya.
sikia mke wangu, mimi nakupenda sana. Sawa eh? Na wala sikuwa na nia mbaya na mdogo wako. Sikuwa na nia mbaya kabisa. Eh? Mimi nimekuja hapa ili kuja kuomba radhi. Hebu niangalie mke wangu, yani siku mbili tu jinsi nilivyo nipo hivi yani.
Umekonda na huo malaya wako, wala sio kwa sababu yangu mimi.
Mke wangu, nimekuja kukuangukia. Eh? Wanaume tukikosea kwa wake zetu, tuna fursa za kuweza kuangukia wake zetu. Eh? Mke wangu, nimekuja kukuangukia mimi. Anifa, kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa unaniomba. Vingi tu ulikuwa unaniomba yani. Ulikuwa unahitaji kiwanja ili niweze kujengea nyumba yako. Na kuna vitu vingine ulikuwa unaniomba mke wangu nikawa na kukwepa kwepa. Sasa hivi mimi ndila nipo tayari kukufanyia. Nimekununulia kiwanja mke wangu kwa jina lako. Documents zote zipo kwenye gari.
Mimi najua unataka kunipoza tu. Huna lolote.
Anifa mke wangu, siwezi kukuongopea. Nikuongopee kwa sababu gani? Documents zipo kwenye gari. Eh? Na kuna zawadi nyingine nimekuletea ambayo ilikuwa ni ndoto yako.
Zawadi gani?
Subiri basi. Anifa, nafanya haya ili uweze kujua kwamba nilikuwa sina lengo baya. Na nilikuwa, mbona ulikuwa na wasiwasi?
Nini hicho hapo nyuma?
Eh? Anifa, nakupenda mke wangu. Na nafanya haya yote kwa sababu nakupenda.
Wow! iPhone XS Max. Wow, baby. Are you serious, baby?
Yeah?
Thank you.
Hii nimetanguliza. Next week nakuchukulia macho matatu. Na ikitoka macho manne nakuchukulia macho manne.
Kweli?
Yeah.
iPhone. Baby, thank you. Thank you, baby. Jamani, hem niangalie yenyewe. Ni yenyewe. Baby.
Yeah. Umenisamehe? Umenisamehe?
Lakini usirudie yale mambo yako.
Ah, siwezi kurudia baby, siwezi. Haiwezi kutokea kitu kama hicho. Umenisamehe baby.
Yeah. Sorry. Baby, thank you.
Okay.
Lakini usirudie ujinga wako.
Ah, siwezi kurudia tena. Ukonda hivi yani siwezi kurudia. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Wifi, Kwanza mimi nitoe shukrani za kunikubalia wewe kutoka huko Mtwara mpaka kufika hapa. Najua umeniheshimu sana na kushukuru kwa hilo. Nadhani tumefika hapa na tumeona walengwa ndo hawa, wamefika na wao, wanao ndo wao, mwingine huyu. Mimi nimekuita wewe bwana kama baba, sio kama we ni baba. Sina mtu mwingine ninomtegemea zaidi yako wewe, wifi yangu. Najua wewe leo utayamaliza hapa. Kutakuwa tena hamna mgogoro, kutakuwa hamna ugomvi. Najua baba umefika. Kwa hiyo hapa mimi nakukabidhi wewe uongee na wanao. Naomba uongee nao hivi.
Kwanza mimi wifi nashukuru kwa kunipa, yani kwa kunipa mimi huu mjadala ni uongozi.
Nashukuru.
Kwanza naanza na huyu. Wewe mwenye uso mweusi kama Kagere wewe. Yaani wewe usinichekee ukafikiri mimi nafurahia mambo yako. Nimeambiwa kila kitu cha kwako wewe. Hivi wewe tabia za ajabu hizo zisizokuwa na maana hizo jamani umezitoa wapi? Eh? Kwanza una bahati, kwanza ningekutia makofi wewe. Yaani kiamua kupandisha hasira zangu mimi wewe. Kwanza na yani imekuwaje wewe mpaka mambo hayo unaacha mpaka nafikia hapo yalipo?
Shangazi, niseme tu ukweli, mimi mume wangu nilikuwa namhisi tu anatoka na mdogo wangu. Ila mimi na mume wangu tumeshapatana na hakuna tatizo lolote, kashaniambia ukweli. Kwa hiyo mimi na mdogo wangu Viora nilimuhisi tu na nishamsamea, hakuna tatizo lolote.
Jamani, wewe umemuelewa kweli huyu mambo yake anayoyaongea?
Nimuelewe nini sasa?
Yaani wewe mimi nitoke huko nilikotoka na Chingwea, nije nisikilize kesi zisizokuwa na maana hapa, afu uniambie leo mimi na mume wangu tumeelewana. Wewe unajielewa kweli wewe kichwani pako hapo? Eh? Wewe unajua mimi nimetumia gharama zangu ngapi kutoka huko? Njiani huko nimekula vingapi tumboni mwangu huko kapaona? Eh? Vya maana na visivyokuwa na maana kwa ajili yako kwako wewe. Hivi wewe mimi umenisahau au unaamua kuniletea dharau? Unakumbuka enzi zile babako anavyokuletaga nyumbani kwangu likizo, ninachokufanyia? Unafikiri mimi sasa hivi nashindwa kufanya chochote? Wewe unapunguani mwenzio huyu wa akili. Mnahisi kwamba mimi siwezi kuwafanya chochote? Sio huyu alikuwa unaniambia anacharuka, anataki mwanaume huyu. Wewe tena usinika, wewe tena nikusubiri nini?
Ngoja nisubiri kwanza nikwambie. Ili neno lingekuwa dogo mimi nisingekuita, mimi ningelimaliza mwenyewe.
He. Sasa yani mimi mwenyewe bora neno hili likawa kubwa. Yani nakumbuka kakaangu, nakumbuka marehemu kakaangu.
Kubwa.
Yani kaka angekuwepo mambo haya yani asingekuwa hivi yani mimi.
Jamani.
Hivi yani mimi naumia mimi kakaangu kutangulia mbele ya haki. Yani wewe malezi ya mama yako yani mimi naumia ndani ya nafsi yangu. Yani mtoto leo anaondoka kwa mwanaume, jioni anarudiwa. Yani mambo hayo ya maana kweli?
Anifa ndo lokwa unayatafuta. Sasa leo limetoka kwako, limerudi kwangu. Mwenyewe Viola huyu hapa. Kwa nini msimwache akasema? Mwache aseme ukweli, Viola sema.
Hapana mama.
Hapana nini sema Viola, kwa nini mnamkataza? Sema ukweli.
Mama anasema ukweli gani? Mimi ndo naujua mume wangu hatuna ugomvi. Alikuwa ninamzani tu kwamba anatoka na Viora. Nishakwambia mama hakuna tatizo lolote. Nimeshamsamehe Viora na mume wangu tushasameheana.
Utamsameheaje kirahisi rahisi wakati ulikuwa unampengia mwenzio kumuua?
Eh. Haya.
Wifi alikuwa anamwambia wallahi nitamuua. Wallahi wa bilahi nitamuua huyu.
Sasa wewe ulishapanga mpaka unataka kumuua ndugu yako kwa ajili ya mwanaume. Mwanaume huyo hujui kitovu chake hata kimezikwa wapi. Kweli baadaye sasa hivi unasema oh, mimi nimeshamsamehe mume wangu. Hivi wewe mimi utanilipa gharama zangu mimi hizo nilizotoka nazo kijijini? Nilipe gharama zangu.
Lakini shangazi, katika ndoa mimi na mume wangu tumeshaelewana. Vitu vya ndoa ni mimi na mume wangu tumekaa tumeshaelewana. Hivyo ninavyokuambia mimi nampenda mume wangu, siwezi kumuacha, nampenda na nishakwambia mdogo wangu hajafanya tatizo lolote. Kuanzia leo nimeshamsamehe. Hivi ninavyowaambia, wiki ijayo nataka kufanya sherehe nyumbani kwangu, nitakuja kuwachukua na hapa naondoka na mume wangu.
Kwa sisi washamba wapati. Yaani ndio maana mnakoseana na bwana wako, unategemea sisi muandae pati sisi tuende kule. Yaani tukienda kwetu sisi tunafanya kudhalilika. Kama mwanaume anaweza kumfanya mwanamke kitu chochote na akawaita ndugu zake kuwafanyia pati. Sisi ni washamba wapati. Mpaka umri huu tumeona pati ngapi? Acha za hao wenzetu huko wenye vyeti vyao mjini. Kwenye za kuona kwenye video. Na za live pia tumeshaziona.
Lakini shangazi, tuachane na hayo. Mimi na mume wangu tumekuandalia zawadi. Si ndio mume wangu?
Ni kweli shangazi. Nimeona nikuchukulie ka bodaboda kamoja ili kijijini kule umpe kijana ili kupatie senti.
We baba mkwe boda boda hiyo. Yaani wifi aine. Yaani kitu ulichokiongea cha maana baba mkwe. Yaani ndio hichi. Kwanza wewe mimi katika wanaume mimi yani watoto wangu wote, yani wewe ujue na kukubali. Kwanza bwana wa maana, bwana simati.
Yaani wewe huyu chochote kile atakachokufanyia atakufanyia mambo yasiyokuwa na maana, usiulize kitu chochote. Wewe hata ukiamua kunchiti nchiti, mkungute ili baadaye ukija kuomba msamaha unaweza kuniletea mimi bajaji. Mkwe wangu wa kweli. Yaani wifi bwana wa maana huyu. Wa kwanza bwana huyu wa kuulamba muda wote. Sio unanichukua bwana kuvaa matambara hayo wa nini?
Yaani wewe hivi. Yaani ulivyosikia tu bodaboda umelainika kidogo tumebonyezeka.
Sasa si mtu unabadilika kutokana na wakati, wakati ujao na wakati ushao, upitao. Wewe piga kelele kwa mkwe wake wewe.
Basi hapa naona yameshaisha. Dede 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 nakulelane.
Ae. Ae.
Dede anyoke ndi kumuto.
Ae.
Nateka lyambamba.
Ae.
Lyambamba lya stala. Auja tangadika.
Ae.
Anunu malala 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 nikulene.
Ba la. Yaani wewe ningekuwa hapa kuna mkwe huyu.
Eh?
Yaani wewe ningetaka nionyeshe maajabu hapa.
Na mimi nakujua.
Yale ya unyagoni yenyewe.